Ally, ligi yetu inakuwa kiukweli. Ukiangalia tangu 2005 mpaka 2020 sasa hivi kuna development ambazo tunazo. Timu zinasajili sana. Simba na Yanga, Azam na Mungo na vilabu vingine vingi vinasajili sana. Umekuwepo mmoja kati ya watu ambao wanaposti sajili tofauti zinazofanywa na timu. Nataka kufahamu usajili wako bora kabisa uliwahi kuuona kwamba timu hii imempata huyu, basi ni usajili bora kabisa kwako wewe.
Toka mwaka 2015 au
No, nataka kujua usajili wa mwaka huu. Wa mwaka huu vilabu vyote vilivyofanya. Kuna sajili nyingi zimefanyika, Simba, Yanga, Azam na vilabu vingine.
Kwa mwaka huu bwana, mimi naweza nikatoa pongezi kwa viongozi wa vilabu vyote ambao wamefanya usajili kwa sababu kubwa moja. Unajua ukiangalia Azam FC, asilimia kubwa wachezaji wa nje ambao wamekuja, status yao ni timu ya taifa. Ile kama wachezi timu ya taifa ile ya michuano yote, utakuta wanacheza timu ya taifa ya CHAN. Hivyo hivyo kwa Simba, ukiangalia wachezaji waliokuja wanacheza katika timu zao za taifa, hata Yanga pia. Kwa hiyo ni ishara kwamba safari hii viongozi wamekwenda kusajili wachezaji ambao status yao inasaidia kuja kuongeza ubora kwenye ligi yetu. Unajua katikati hapa nyuma, kitu ambacho kiliongezeka na watu hawakuona ubora. Sisi tuliongeza thamani ya mpira wetu, lakini ubora ukabakia chini. Kuna wachezaji walikuwa wanasajiliwa kwa fedha kubwa, hiyo ndo thamani ya mpira, lakini quality yao ilikuwa iko chini. Kwa hiyo unaona this time around kuna thamani ipo, lakini kuna sign ya ubora. Yaani unamwangalia mtu kama Lali Bwale unaona yes, huyu ni tofauti na wachezaji ambao tuko nao nyumbani. Kwa hiyo unategemea hapa kina Ndemla, unategemea hapa kina Dilunga, watajifunza kitu kwa huyu bwana. Unaona hicho kitu. Unaona mtu kama Michael Sapong ana quality, anakuonyesha kwamba ni mchezaji. Huyu kina Dita Mchimbo anaweza akajifunza jambo. Mwangalie yule Prince Dube kule Azam FC, one of the top kabisa, yani quality ya striker ambao tumwa import hivi karibuni. Anakaribia kila kitu ambacho mastrika wengi hawana. Kwa hiyo yule akishafika pale, nategemea kina Andrews Mchimba hawa wakishakaa na huyu at least kwa season tu moja, kuna kitu ataongeza kwenye kiwanja cha mazoezi. Kwa safari hii ubora umeongezeka only kwa sababu tumechukua wachezaji ambao status yao ni kubwa katika mataifa wanaotoka. Hatujaenda kutafuta wachezaji wale wa kuokota okota, hapana. Timu za scout kwa hii vilabu imefanya kazi kubwa. Kwa hiyo ni ngumu mimi kusema kwamba fulani pengine ni bora. Of course pia tuna round sio tatu sasa hivi. Kwa hiyo bado tuna safari ndefu, lakini kwa kuangalia status ya wachezaji walioingia, timu zote zimefanya vizuri kwa maana ya usajili.
Nataka kufahamu wachezaji wa Yanga, na imani unawafahamu, umewaona wakicheza mpira kwa muda mrefu na hata ambao wamesajiliwa hivi sasa. Usajili umefanyika sana Yanga, na Yanga ile dhima yao daima mbele nyuma mwiko inaanza kudhihirika kwa sababu mwamko umekuwa mkubwa sana, kwa maana Yanga inakuja sasa hivi, ufadhili umekuwepo katika kile kipindi cha shida ambacho kilipita, sasa hivi kimefutika kabisa, mambo yanakuwa poa. Yanga wamesajili sana. Unahisi mchezaji gani ambaye Ally Kamwe umemuona katika klabu ya Yanga wasema bwana, this one is the best?
Kwa hiyo maswali yako yanataka tuseme mtu mmoja?
Nataka nijue kwa sababu vilabu vimefanya usajili mwingi, lakini wanasema big names makes big news. Kuna majina makubwa, lakini pia tunaweza tukawa na majina makubwa lakini wachezaji wadogo. Nataka kufahamu uchambuzi wako kuhusiana na wachezaji wa Yanga. Nataka the best kwako wewe.
Yaani Yanga sasa hivi utakachokiona sana sana utaona individual brilliance ya mchezaji mmoja mmoja. Na ili kupata mchezaji aliyekamilika, inatokea individual brilliance ika determine pia ubora wa timu. Alishai kuweka hiyo historia Diego Armando Maradona akiwa na timu yake ya taifa ya Argentina kwenye World Cup ya Mexico ile. Kuna tofauti ya mchezaji bora mmoja tu akawa bora akasaidia timu yote na akaonekana yeye. Lakini kwa Yanga wameingiza watu wengi kwenye timu yao, na kibaya zaidi wanaingiza watu wengi pia kwenye kikosi cha kwanza. Yaani Yanga inaweza ikaanza mechi na wachezaji wapya 7, 6 mpaka 5 sometimes, like 5, 6 mpaka 7. Sasa ni ngumu ku-identify kwamba huyu mmoja ana ubora tofauti na wenzake. Unamuona Tuisila Kisinda, unaona ana skills nyingi. Mpenja anamuita TK Master. Yaani ana skills nyingi, anakuonyesha kwamba yeye akiwa na mazingira ya 1v1 anaweza kufanya kitu chochote kile. Mabeki wakiwa hata wawili anaweza kufanya kitu chochote kile. Lakini sasa ili upate ubora wa Kisinda ambao kiufundi utakuwa na faida, ni lazima Kisinda pia aanze kutengeneza maelewano na kina Sapong, Kisinda aelewane pia na kina Carlinhos, kina Feitoto, kina Zawadi, kina Mukoko, ili wapate pattern ya timu. Viungo waelewe movement za Kisinda na mastreka pia waelewe movement zake. Kwamba akifika mahala fulani anaweza akapiga cross tukafunga. Mastreka pia kina Michael Sapong unaona wana ubora, wana uwezo wa kumiliki mali wakapiga pasi wakafunga, lakini wanastaa kwa sababu Hawajatengeneza maelewano na midfielders. Kwa hiyo kwa Yanga sasa hizi unaweza ukasema tu ba Kisinda, unaweza ukasema Sapong, unaweza, kwa sababu kila mmoja anaonyesha kwamba ana kitu anacho. Lakini when it come to team ndio wana struggle sasa kupata timu ambayo itakuonyesha value yote. Kwa mfano rahisi, sisi tunasema MVP wa ligi yetu iliyopita ni Clatous Chota Chama. Nobody ambaye anaweza kadoubt ubora wake. Jamaa ana ubora mkubwa sana. Lakini ili Chama amekuwa bora ni kwa sababu Simba alikuwa na timu bora. Sio kwa unanielewa. Yaani kuna wakati Chama alikuwa amemaster vizuri mikimbio ya Meddie Kagere, kamaster vizuri mikimbio ya John Bocco, kwamba kuna pasi nikipiga hii itakuwa tu goli, itanipa assist. Lakini pia watu wake wa nyuma, kina Mkude, kina Gerson Fraga, kina Dilunga, kina Muzamiru, wameshamuelewa Chama ni mtu wa aina gani. Kwamba huyu tukiwa tunashambuliwa, huyu anaweza kuwa hatari zaidi, kwamba kuna mahala atakaa, atajiposition mahala ambako sisi tunashambuliwa hatuna mpira, lakini yeye atakuwa hawezi kukaa, lakini kuna mahala atajiposition. Kwa hiyo tukipata mpira tumfikishie Chama katika eneo lile, then ata react kwenda kushambulia. Kwa hiyo sometimes ubora wa mchezaji mmoja unategemewa sana kutengenezwa na timu, na ndio modern football ilivyo. Unajua sasa hivi dunia sasa ya mpira ni ngumu sana. Wewe tafuta timu zote bro, ni ngumu timu zote bora kuidentify kwamba huyu jamaa ni bora kuliko wenzake. Yaani hiyo mifumo ya mtu mmoja kubeba timu zinaanza kupitwa na wakati. Unaenda Liverpool kuanzia kwa goalkeeper, kwa gobeki namba 2 kina Trent, unakwenda kwa kina Robertson, kina, yani kila mtu anakuonyesha ana quality ya kuadi kitu. Unaona Man City, kila mtu anakuonyesha ana kitu. Zile timu zilizokuwa zinategemea jeshi la mtu mmoja, unaanza kuona hali inapokuwa mbaya. Mfano Rais FC Barcelona. Yaani muda mrefu alikuwa anatembea na quality ile ya midfielder yao kina Iniesta, kina Xavi na Messi akiwa anaongezeka. Ameondoka Xavi, ameondoka Iniesta, kabaki Messi mwenyewe amefanya kazi kubwa peke yake. Sasa timu kumuelewa Messi na kwa tabu. Kwa hiyo tayari unaweza kuona kuna tatizo kwa FC Barcelona. Kwa hiyo mpira wa kisasa unahitaji timu, hauhitaji kuidentify performance ya mtu mmoja.
Ali, nataka tumzungumzie Carlos Camo Guimares Carlinhos. Amekuwa talk of the town kwa sababu Yanga bwana, kama amekuja, yani kama ni mtu mpya hivi ujue Yanga hajawahi kuonekana mtu kama yule. Simba hajawahi kuonekana Gerson Fraga ambaye watu waliona kama Gerson Fraga mtu fulani muuza sura, yani anakuja Simba labda wa Brazil wengi walishindwa. Wanaangalia historia ya Jaja kina Coutinho kule Yanga walifeli, lakini hata kina Wilker da Silva na mwenzio akafeli. Carlinhos amekuja Yanga. Nataka kufahamu maono ya ALLY KAMWE kwa usajili wa Yanga juu ya mchezaji Carlos Carlinhos.
Carlinhos ni mchezaji mzuri aisee. Mimi jue nimefanya research kwa maana ya kuzungumza na baadhi ya waandishi ambao wako Angola, nimezungumza na wachezaji ambao wako Angola ambao tunafahamiana nao, na nimezungumza pia na viongozi wa kule. Yaani wenyewe wa Angola wanamuona Carlinhos amepiga hatua mbili nyuma. Yaani kwa ubora ambao uko nao walitegemea akitoka Angola aingie South Africa. Yaani akacheze mpira pale. Hawakutegemea kwamba angerudi huku. Na unajua Angola wenzetu wachezaji hawa Carlinhos tu hajasema bado, lakini wako vizuri sana in terms of kiuchumi. Wako vizuri, yani wana maisha yao mazuri. Angola ni ligi ambayo unajua wenzetu wanachimba madini sana kule. Yes, kama kina Rivaldo alienda pale kipindi cha kupromote ligi yao. Kwa Carlinhos yuko vizuri. Yani ukipata hiyo story ya watu wengine wanakuambia jamaa, yani mshiko uko vizuri. Kwa hiyo alitegemea sasa hizi angefocus na mpira angeingia South Africa na miaka 25. Kwa hiyo ubora yuko nao. Sasa nini Yanga wanakitegemea kutoka kwake ndicho kimekuwa na maswali mengi. Na kibaya zaidi wa Carlinhos, unajua hii ni mara yake ya kwanza anacheza abroad. Yani amekulia pale Angola, amecheza Angola pale pale. Hii ni mara yake ya kwanza anasafiri. Na anasafiri anakuja katika taifa ambalo kwanza anapata unasema ile language barrier. Yani taifa analokuja hakuna ambaye anazungumza lugha yake. Watu wamemwacha kando. Kwa hiyo yuko jeshi la mtu mmoja. Lakini la pili anakuja katika klabu ambayo yenyewe inaanza kujitafuta. Unajua Carlinhos angesajiliwa Simba, yani watu wasielewe vibaya. Yani Carlinhos kama angesajiliwa Simba ambao tayari wana timu, wangemuadd Carlinhos, pengine isingechukua muda mrefu sana kuona ubora wake. Lakini Carlinhos mwenyewe ana changamoto kwanza ya kuzoea mazingira, ana changamoto kupambana na language barriers, lakini la tatu ana changamoto ya kupata fitness yake. Toka mwezi wa tatu mpaka anakuja Yanga alikuwa hajacheza mchezo wote wa ushindani. Corona kule ilivyotandika ligi ikawa imesimama. Kwa hiyo sasa Carlinhos ana changamoto zake binafsi. Then anakuja katika timu ambayo pia ina changamoto ya kujitafuta, kupata timu, yani kupata muunganiko wa timu pamoja. Sasa hizo ni situation ngumu. Na Yanga ujue sisi watu wa mjini tunasema Yanga ujue hawana baya. Yaani Yanga wakati wanakwenda kufanya tamasha lao la wiki ya wananchi, walikuwa wanatafuta hela kwenye ile tamasha na kulifanya liwe kubwa.
Sasa kutafuta hela na kufanya tamasha liwe kubwa, lazima mtafute muwe na mkakati wa namna gani wa kulipromote tamasha leo. Wanaye sura ya Carlos Carlinhos. Wanaona ile sura kwenye magazeti inauzika. Sasa hivi hata wakifanya research, nilikuwa nazungumza na wahariri wa magazeti jana. Hapa katikati Carlinhos kaandikwa sana. Wakamwambia hata return, yani sisi tukiandika story ya Carlinhos mauzo ni makubwa. Kwa hiyo jamaa tayari anauzika. Wanasema ndio poster boy. Ndio anauzika, yani ndio mtu mwenye thamani, sura yake ina thamani. Kwa hiyo Yanga wakamtanguliza kwenye ile pressure ya tamasha, wakamtanguliza mbele. Watu wakajaa, wakaenda kumuona dakika zake zile 10, akaperform na perform. Baadaye sasa viongozi wakaacha zile siasa za tamasha, wakaja kwenye mpira, kwenye ushindani, wakamweka nje atulie kwanza apate fitness yake. Kwa Carlinhos ni mchezaji mzuri, lakini yeye mwenyewe ana shida zake kwa maana ya kuzoea mazingira, lugha na kuadapt na fitness yake, lakini pili kuja kuzoea mazingira ya timu ambayo ndio inaanza kuchanganya. Kwa hiyo inaweza kachukua muda kidogo mpaka watu waje kuona ule ubora ambao Carlinhos anasema yuko nao kwa Angola.
DX Cross.
Ukiachana na burudani ambayo tunaipata kwenye page za Instagram za Ally Kamwe, kuna vitu vingine tunavishuhudia, kwa mfano mikasa, vitimbi, simulizi kali na nzuri kabisa za mapenzi zikimhusu Ally Kamwe mwenyewe. Nataka kufahamu kwamba Ally huwa anamaanisha yale maneno mazito na maneno mazuri au Ally anatuchuza tu sisi?
90% kwa asilimia 90 huwa namaanisha. Yaani ukiona mimi nimeandika kitu kuhusu mahusiano, asilimia kubwa kinanihusu. Na hiyo ndio imekuwa weakness yangu kubwa. Yaani mimi ni rahisi nikiwa na tatizo kwenye moyo, as long as Mungu amenipa kipaji cha kuandika. Sababu wenzangu wamepewa vipaji vya kuimba. Akishavurugwa anaingia studio anaimba. Sasa mimi sina kipaji cha kulia, na kipaji cha kuandika. Kwa hiyo nikishavurugwa hivi nakumbuka kuandika, yani nakuwa moyo wangu unavuja jasho fulani hivi. Sasa natamani lile jasho niliandikie libakie tu kwenye. Yani mimi ukija home kwenye laptop yangu, yani nimeandika almost matukio yote ambayo yamenitokea kwenye mahusiano. Yani kila kitu, hata nikiwa na chat tu na la mwenzi wangu, tukipishana kitu yani kiniuma, mimi nitawasha tu laptop, nitakiandikia tu kisa, nitakiacha. Kwa hiyo rafiki yangu mmoja akaniambia, bwana, siku wewe Mungu akikuchukua wewe, mimi nitawahi laptop yako. Nikichukua laptop yako nachukua vyote, natoa kitabu, napiga hela. Nikamwambia sawa. Yes. Kubwa unajua mimi ni kijana kama kijana wengine, yani kwenye mahusiano unapitia hizo changamoto. Kwa hiyo hiyo ni hali ya kawaida, na sasa hivi at least nasema nimejirekebisha kidogo. Sasa zimepungua.
Zimepungua kweli zile post.
Sasa ishara ya kupungua kuna vitu viwili. Either sio kabisa kwenye mahusiano au niko na mtu ambaye amenituliza. Unajua ukitulia sasa una stress na mimi uandishi wangu nilichochunguza natakuwa nina stress na niandike vitu vizuri. Mimi nikiwa sina stress yani nakuwa nazingua. Siwezi, sina. Nataka niwe na stress, niamke usiku, nilale niamke, usingizi hauji. Nilale sasa ndo nawasha laptop nasema hebu ngoja naandika kitu. Kwa hiyo almost mambo yote naandika kwenye mahusiano, asilimia kubwa huwa yanatokana na mimi na mzunguko wangu kwenye mahusiano.
Ally, nataka nakutajia majina mawili mawili. Tunaelekea mwishoni mwishoni, nataka tufanye jokes fulani. Nataka nikutajie majina mawili mawili, unanichagulia jina moja. Kwa mfano nikisema Alikiba na Beka Flavour, utanitajia moja ambalo unahisi kwamba liko poa kwako. Nataka nianze na Diamond.
Sasa weka mzito sana. Alikiba na Beka Flavour.
Okay. Sawa. Sawa. Tutafanya hivyo.
Weka uzani unaofanana.
Nataka uzani sawa. Diamond Platnumz na Harmonize.
Platinum Simba.
Fatma Abdallah Chikawe na Halima Shebuge. Kacheka. Kacheka. Sasa unacheka nini?
Mzee.
Taja moja.
Si unajua tunaenda huko twende sasa kwa Alikiba, toka tu straight kwa Diamond na Harmonize umekuja huku tena.
Nimemkamata. Fatma Abdallah Chikawe na Halima Shebuge.
Wote wako verified hapa.
Si unamtaka mmoja, alafu Halima unamwandikiaga sana kuliko Fatma.
Halima eh? Basi twende na Halima.
Fatma kapitwa jamani, na kuona. Okay, tuachane na hayo maswala. Nataka nikikutajia jina moja la mtu, unanitajia kitu ambacho unakiona haraka kabisa kinakuja kichwani mwako. Kwa mfano ninakurahisishia, nikitaka kusema Baraka Mpenja, utahisi mbwembwe za utangazaji. I just want like sentence hiyo. Nikikutajia Diamond, pesa, YouTube, yani kitu ambacho unakiona wewe kichwani.
Na kutajia majina yafuatayo. Nikisema Madamu Wema Sepetu,
Sauti.
sauti. Baraka Mpenja,
Mbwembwe zile.
mtangazaji. Baruan Muhuza, Ahmed Abdallah,
Huyo legend huyo. Fundi wa sauti huyo.
Hamisa Mobetto,
Shape ile mzee.
Gigi Mane,
Gigi naona fujo tu.
Fujo nyingi, Haji Sunday Manara,
Naona chaos tu, kelele. Naona Simba, yani Haji naona Simba.
Hassan Bumbuli.
Bumbuli naona uweledi.
Mbona umechelewa kidogo kwa Bumbuli? George Ambangile, Privadinho,
Fundi huyo. Priva mdogo wangu, mdogo wangu yule.
asumbua sana.
Mdogo wangu yule.
Salim Kikeke.
Legend huyo.
Hiyo tumemaliza. Ali, una vipaji vingi.
Vingi vingi, lakini sio vingi hivyo. Vingi lakini.
Ali, ukiamka asubuhi kitu cha kwanza kabisa kufanya ni kitu gani?
Simu.
Unashika simu.
Shika simu.
Unajiangaliaga mara ngapi kwenye kioo?
Kioo kwanza sina nyuma mimi. Sina kioo, sina kioo.
Unafanya nini sasa? Hujawahi kujiangalia?
Hapana mwanangu.
Sasa hata
Kujiangalia tena mimi? Hapana. Hapana, sijawahi kujiangalia.
Ali wakishua sana.
Mimi? We. Basi una story ambayo uifahamu kuhusu mimi. Make sure. Hamna.
Ali anauchambua sana mpira lakini kiwanjani hamna kitu.
We. Hey. Mimi bwana, kama sio mzee wangu kuwa na ndoto za kutaka mimi sijui niwe daktari, sijui kutaka sijui niwe gani, mimi ningekuwa natwanga. Unajua mimi nishafanyaga mpaka trial Africa Lyon. Sema sasa mzee ndio mambo yake hayo. Unajua wazee wetu hawa, bora sasa hivi sisi tunakokoa baba tuna nani kidogo. Wazee wetu hawa generation hiyo ya zamani zamani. Yaani wao wakisikia mambo ya mpira wanaona vitu fulani vya ajabu ajabu tu.
Tuachane na mpira. Kuna mwanangu nilimwambia naenda kufanya interview na Ally Kamwe. Akaniambia Ali anaimba bwana.
Kuimba?
Ali anaimba. Ali bwana mimi nakushika hii mic bwana.
Hapana. Kuimba ndugu yangu sijawahi, hata nikiwa mwenyewe sijawahi kuimba.
Kwa mwana kanichuza, kanidanganya.
Nakucheza vibaya sana ise, vibaya mno. Kuimba?
Kwa wale ana kipaji gani chingine ukiachana na uchambuzi wa soka, masuala mengine nini, uandishi na vitu vingine?
Mimi kipaji changu ni kuandika. Sasa kwenye kuandika ndiko niko tofauti tofauti. Naandika movie, yes, tamthilia hizi. Yes.
Ali, basi tumalize. Mimi nataka umalize hichi kipindi ufunge wewe. Yaani shika tu mic tuongee, funga kipindi, tuangalie tunafanyaje. Nataka vyote, yani wewe maliza kazi kwa sababu kazi mimi si nilianza, wewe unamaliza.
Sasa nafunga. Bwana, watazamaji wa Duma TV. Nimepewa jukumu zito hapa la kufunga hii interview, na mimi ningependa kufunga kwa kuwatakia kila la heri kokote ambako uko, shughuli unaoifanya, amini kwamba hiyo ndo nafasi yako ya wewe kutoboa. Kwa hiyo ongeza juhudi. Wanasema usiku pekee ambao hauna ndoto kwenye kitanda cha maskini ni usingizi wa kifo. Kwa hiyo kama uko hai mwanangu, unaamka, unamisha, unafanya, komaa, piga kazi. Hakuna mafanikio yote ambayo yametokea bila maandalizi. Kwa hiyo piga kazi. Mimi nafikiri kwa hayo nimeshamaliza.
Ali, kuna mwana alikuletea keki baada ya simulizi yako ile.
Sio mwana, usimuite mwana, ni msichana mrembo yule kaka, usimuite mwana. Yaani msichana mrembo unamhitaji mwana.
Ai, kumbe ni msichana. Ali anakutana sana na wasichana bwana.
Yaani
Kuna msichana fulani wa Yanga alikuja yule. Alipigwa picha na Azam TV pale Taifa, ukamtafuta mpaka akaja.
Akaja wapi sasa? Kama mimi nilienda kwake.
Akaja ile picha ni ya Geza.
Bwana.
Ali unapenda, Ali kwa nini unapenda sana hizi?
We, mbona unanipa sifa mbaya she?
Si ndio vitu vyako?
Hapana. Hakuja, yani ile picha mimi nimemuona nikamfananisha na mtu ambaye shai kusoma naye. Kwa hiyo ikabidi sina namna ya kumpata. Kwa hiyo ikabidi ni post.
Ulisoma naye yule?
Tumekutana na yeye akakumbuka. Kwa hiyo akanialika kwake ile game ya Yanga na Mbeya City. Mimi angalizia kwake ile. Kwa fresh, yani palikuwa na mtu ana maisha yake tu na familia yake fresh.
Ali, ukikutana na Mwalimu Kashasha sasa hivi unamwambia nini? Yaani umekutana naye tu unamfanya nini?
Mwalimu Kashasha. Shasha. Mwalimu Kashasha bwana fundi yule, unajua mzee wa locomotive faint. Kashasha bwana. Mzee wetu basi tunataka tuchote madini pale, tuchote elimu. Kwa hiyo ukutana naye tutachota elimu pale.
Basi fresh bwana. Bwana, mimi naitwa Alwatan Abdulaziz, nilikuwa na Ally Kamwe.
Bwana wewe, nikwambie hapa Azam TV kuna Alwatan, anaitwa Alwatan Ramadhani Haruna Ngoda.
Ndio.
Wewe baada ya kufanya interview na Mpenja umezua sintofahamu kubwa sana.
Yaani nchi hii Alwatan ni mmoja tu.
Acha bwana.
Ngoda. Sasa Alwatan mimi umetoa wapi?
Alwata mimi jina langu.
Siku na mimi nikutanisha naye.
Kutana na Ngoda. Namkubali sana Ngoda na pia natamani kufanya kazi na yeye, kufanya kazi hapa, kufanya kazi sehemu kubwa sana kwa sababu ni moja kati ya ndoto zangu. Nikutana naye, nikipata bahati ya kufanya pia kazi maeneo kama haya, nitashukuru.
Basi haina shida. We unajua sana. Yaani unajua kitokea nafasi we consider kwamba katika watu ambao wanaweza kumention, watu ambao wanaweza wakaja, sisi tutakumention. Unajua sana.
Inshallah.
Inshallah.